Jina langu naitwa Profesa Hassan Saleh Maganga ambaye ni mchunguzi na mchambuzi. Leo nawakaribisha tena katika kipindi changu cha Doria ya Dunia. Sasa nitazungumzia pongezi zangu kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwa kazi nzuri na kubwa anayoifanya. Nimemfuatilia ziara zake, anafanya kazi kubwa sana. Kwa napenda kutumia nafasi hii kumuomba aendelee na kuchapa kazi, isiwe nguvu za soda, sababu kazi anayoifanya ni nzuri. Kama atakuwa anaendelea hivyo hivyo, ndani ya miaka 5 Tanzania kero za nchi na kero za wananchi zitakuwa zimetoweka ama zimepungua kwa asilimia kubwa zaidi ya 80. Na jambo hili mpaka linasababisha wanasiasa wengi kufilisika kihoja. Kumbuka tangia uongozi wa serikali ya awamu ya tano wa hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyokuwa anachapa kazi ya kutatua kero za wananchi, kero za jamii, kujenga miundombinu ya nchi, kama vile serikali ya awamu ya sita inavyoendelea, alisababisha kuwafilisi wanasiasa, walikosa hoja. Na leo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anachapa kazi nzuri na kazi kubwa mpaka inasababisha wanasiasa wanafilisika. Na wanasiasa wengi waliofilisika sasa wanakimbilia kuwa wachambuzi wa kisiasa. Hawana hoja, sasa wanaamua kuchambua siasa. Tena wanakwenda habari zaidi, wanajiita wachambuzi wa kimataifa. Wengine wanajiita viongozi wa jukwaa la wachambuzi. Ni kwa sababu serikali ya awamu ya sita inapiga kazi vizuri. Sababu wajibu wa wanasiasa hasa wa upinzani baada ya uchaguzi wanakuwa watchdog, yani kufuatilia serikali na chama tawala pale wanapokosea kuwakosoa, lakini pale wanapopatia kuwasifia. Sasa wanasiasa wanaona haya kuwasifia viongozi wa serikali wanapofanya vizuri, wanasubiri tu makosa. Kwa hiyo pamoja na changamoto zilizosababisha kutia doa nchi yetu, matukio ya Oktoba 29 ya mwaka 2025, lakini viongozi wetu wakuu hawa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaka yangu Dr. Nchimbi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, wanapiga kazi nzuri. Sambamba na wao mawaziri nao wanafuata nyayo hizo hizo, kwa sababu viongozi wa Afrika wa chini wanachapa kazi kutokana na utashi wa viongozi wa juu. Viongozi wa juu wakiwa wachapa kazi, na wao wanachapa kazi. Viongozi wa juu wakiwa si wachapa kazi, na wao wanakuwa si wachapa kazi. Na hata taswira, tukumbuke wakati wa Mwalimu Nyerere alikuwa anatembea na kifimbo, na viongozi wengi walichonga fimbo, alikuwa anatembea na kifimbo. Enzi za Mzee Mwinyi alikuwa anavaa koti kubwa na kunukuu, kila anachoongea lazima atoe mfano na kunukuu. Na viongozi wengi walikuwa wanafuata nyayo hizo, wanaongea na kunukuu, wanavaa makoti makubwa. Amekuja enzi za Mzee Benjamin William Mkapa, alikuwa ni mtu wa kuzungumza kwa mkazo, kwa kukazia.
Na viongozi wengi walikuwa wanazungumza kwa kukazia. Amekuja enzi za Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa anazungumza kiungwana ungwana, sio kwa ukali ukali. Kwa viongozi wengi nao waliiga, alikuwa anaongea kiungwana ungwana. Amekuja marehemu John Pombe Magufuli, alikuwa anazungumza kwa mkato mkato, na viongozi wengi walikuwa wanazungumza kwa mkato mkato, shortcut. Amekuja mama, yeye anazungumza kwa vijembe vijembe na ukweli ukweli. Viongozi wengi nao wanazungumza kwa vijembe vijembe na ukweli ukweli. Kwa hiyo viongozi wa chini kwa kawaida na kwa mazoea wanafuata mwenendo wa viongozi wa juu. Kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita kwa ujumla wake yote naipongeza, inafanya kazi nzuri. Kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba, naomba waendelee kuchapa kazi, waendelee kutatua kero za wananchi, waendelee kuwachukulia hatua mafisadi, waendelee kuwachukulia hatua za kisheria wasiowajibika, waendelee kuwa msaada kwa wananchi. Lakini pia ningependa kutumia nafasi hii, serikali ingeangalia uwezekano wa kutoa ruzuku kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Tukitoa ruzuku kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, maana yake tunafanya kitu cha kupandikiza wajasiriamali wadogo wadogo. Tunaweza kufanya programu ya miaka 10. Mfano mwaka huu tunaanza mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Kila mmachinga mwenye kitambulisho cha ujasiriamali anapewa ruzuku ya milioni 5. Tukawatengenezea mazingira ya kisheria na kisera kwamba sasa tunapojenga miji lazima tupanue barabara kubwa, nyumba tulipe fidia, magari yapishane, kuwe na njia za baskeli, njia za waenda kwa miguu, kuwe na maegesho ya magari na kuwe na eneo ambalo tutapanga makontena, tukawapanga wamachinga, tukawaratibu vizuri, wakalipa tu kwa siku buku, kwa mwaka 365,000. Hawa ngambo tukawaajiri kwa ajili ya kufagia mitaa na barabara zetu. Serikali kuu ikatoa ruzuku kwa halmashauri kwamba ngambo badala ya kuwapa 10,000 kwa siku ili wakamate wa machinga wanaopanga barabarani, wa machinga tukiwaratibu vizuri kisera, kisheria, hawatapanga barabarani, watakuwa kwenye makontena na watalipa kodi. Wakilipa kodi wa serikali, pato litaongezeka. Pili, tutakuwa tumetengeneza, tumepanua wigo wa ajira. Tatu, tutakuwa tumetengeneza wawekezaji wakubwa wa baadaye. Kumbuka watakuwa wawekezaji wadogo, jasiriamali hawa watakuwa wawekezaji wa wakati, wawekezaji wa juu na wawekezaji wakubwa. Miongoni mwao watatoka. Wakati wote tunajenga business centers. Business center kwa Dar es Salaam tunaweza kujenga business center kama 8 au 7 kwa mfano. Tunajenga business center Mbezi 1, Chanika 2, Mbagala 3, Tandika 4, Kigamboni 5, Tandale 6 na Bunju 7 au Tegeta 8. Na miji mingine pia tunajenga business centers kwamba huyu mtaji ukikua anakwenda kule. Na haiziwi kuwa na biashara huko. Hii inatengeneza street market. Ni soko la mtaani. Ni kuwadhibiti tu kwamba mgambo tukiwaajiri kazi yao ni kufagia mitaa, barabara na kuwakamata watu watakaopanga kwenye njia waenda kwa miguu au kwenye njia ya magari au kwenye njia ya baiskeli, na kuwakamata watu wanaokojoa ovyo au kutema mate ovyo. Kwa tutakuwa tumepanua wigo wa ajira, tutakuwa tumetengeneza uchumi, tutakuwa tumepandikiza wawekezaji wazawa wengi wadogo wadogo. Lakini pia serikali itoe ruzuku kwa mamalishe na babalishe ili kuwainua kiuchumi, hasa mamalishe. Tukumbuke wanaume wengi sasa wanawazalia wanawake na kuwakimbia kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya kutokuwa na maadili. Maadili yameporomoka katika jamii, wanandoa, ndoa zinavunjika mapema.
Na wanawake ndio wanakuwa na mzigo wa kulea familia. Wanaume wanakimbia wao tu, watoto wanamwachia mama, na mama wengi wanakimbilia kuwa mamalishe. Kwa serikali nao waangalie, iwape ruzuku, sio kuwakopesha, kwa sababu hizi fedha ni za Watanzania. Serikali ni kibarua tu, inakusanya kodi, inauza rasilimali, inapata gawio kutokana na uwekezaji wa mashirika ya kimataifa na ndani na makampuni kwa niaba ya Watanzania. Inapata mapato mbalimbali ya mikopo, misaada kwa niaba ya Watanzania. Kwa tukitaka kupandikiza hawa wajasiriamali wadogo wadogo ili baadaye wawekezaji wakubwa, tuwape ruzuku, na ni jambo linalowezekana, sio kuwakopesha. Hizi ni fedha ni zao. Tengeneze ile National Empowerment Executive Committee, yani baraza la kamati za uwekezaji za taifa ziwe kila wilaya. Kwa wilaya ndio mwenyekiti wa kamati hizo awe anatoa ruzuku kwa wajasiriamali hao wadogo wadogo, ili tuweze kuinua nchi yetu, tuweze nchi yetu iwe na amani, kwa sababu kitendo kinachofanyika sasa hivi ng'ambo kukimbizana na wamachinga ni kitendo ambacho kinaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Kumbuke 80% ya wafanyabiashara wa Tanzania ni wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo wa machinga. Kwa lazima hawa nao wanauza katika maeneo ambayo yenye kusanyiko katika barabara. Kwa tutengeneze kitu kinaitwa ni special program for street market. Mitaa kwa mfano Dar es Salaam, mitaa kama ya Ilala ile inafungwa ile. Gari zinaruhusiwa kupita saa 5 usiku. Mitaa ya gerezani inafungwa. Kunakuwa na street market. Barabara hizi kubwa hizi ndio yanapangwa makontena, watu wanapanga biashara zao. Lakini tatu, kuna haja kuangalia hawa vijana wetu bodaboda. Wanaonewa, bodaboda wanaonewa. Kwa mfano bodaboda anachukua abiria Mbagala, abiria wawili 3,000 Kariakoo, kwa anampeleka Kariakoo kwa shilingi 6,000 abiria wawili. Sasa anaporudi hataki kurudi hivi hivi, kwa ajili ya kufidia gharama ya mafuta anachukua abiria Mbagala 2,000 2,000. Sasa wanawakamata pikipiki wanatia kwenye karandinga la askari wa jiji na polisi wanalinda nyuma, wanakwenda kuwatoza fine. Huu ni uonevu. Vijana wetu wanatafuta riziki. Vijana wetu ni wajasiriamali. Rais alisema hao ni maafisa usafirishaji. Kwa lazima tutumie busara kwamba sio lazima akae vituoni, kwamba bodaboda ametoka Mwenge kuja Kariakoo ameleta abiria 3,000 3,000, anataka arudi na abiria angalau 1,500 Mwenge. Akipata 3,000 abiria wawili, manake analipia gharama ya mafuta. Hana haja huyu akae kwenye kituo, kwa sababu kituo chake ni Mwenge. Kwa hiyo kuna haja serikali iliangalie ili tuweze kuwaheshimu vijana wetu, kuheshimu kazi yetu, ili nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani na utulivu. Baada ya kusema hayo, napenda kutumia nafasi hii tena kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kwa kazi nzuri na kubwa wanayoifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.